Yaani kwa sasa njia pekee ya kushindana na Harmonize ni kuposti magari na macheni. Unatumia advantage ya fanbase mliotengeneza wote na Harmonize. Kiukweli kwa mziki umwezi Harmonize. Ndio maana sasa unapambana ushindanishwe na Kiba. Yaani kweli leo unamuona Kiba ndo level yako. Subiri tu, chocho zote Harmonize anazijua. Sisi tunachojua ni kweli kuwa chain au magari au nyimbo sio muziki, bali ni matokeo ya muziki mzuri. Kwa sasa unatumia matunda ya muziki wako wa enzi hizo, but kwa sasa kwa kweli umeishiwa kimuziki. Harmonize ndo star wa new generation. Unapambana mpaka kulipia billboard wa kuposti. Harmonize ni jini, jiandae kisaikolojia mzee. Huku mtaani kila chocho ni nyimbo za Harmonize. Kama ni gari Hamo atanunua, kozi kwa sasa mziki wake umeanza kumlipa. Kila mafanikio alopata Harmonize, kila mafanikio uliopata Hamo hatapata, ni swala tu la muda. Na isingekuwa zile milioni 600 ulizomtoza, hayo macheni ungenunua hata 200 kwa sasa. Ndio maana Kiba kakupa jina la Sadala. Hebana, sio maneno yangu, ni maneno ya shabiki mmoja kupitia katika ukurasa wa Instagram. Ni kitu ambacho anakiposti huyu shabiki kuonesha ushindani uliopo kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Nilikuwa nakusogeza na maoni hayo, lakini baadaye hivi nitakusogeza ni kitu gani ambacho kimehappen kati ya wawili hawa, kati ya Harmonize all the way from Konde Music Worldwide pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Father Abraham, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini anajiita Nasibu Nyange kwa jina ambalo amejipa hivi karibuni. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kisha pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Sasa hatuwezi kwenda mbali bila kuanza kubalance story. Inabidi tu balance story kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale all the way from WCB Wasafi alikuwa maeneo ya Element, na alienda Element kufanya nini? Alienda katika Element kuweza kufanya birthday party ya ndugu yake, mtoto wa mama mdogo yake, na si mwingine ni mtu mzima Romeo Jones, wengi wakimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama RJ the DJ au Romy Jons. Tunafahamu mtu mzima Romy Jons alizaliwa ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1985. Kwa this time around mtu mzima Romy Jons au Romeo Jones au RJ the DJ, official DJ wa WCB Wasafi wa Diamond Platnumz, au unaweza kumuita Vice President wa WCB Wasafi, anakaribia miaka 35 au 36 hivi. Kwa hiyo ameanza kuaga ule ujana na anaanza kutazama utu uzima. Sasa kitu ambacho alikifanya Diamond Platnumz watu wengi wameweza kukichukulia kama turn off kwa upande wa Harmonize. Diamond Platnumz, moja kati ya kitu ambacho alikifanya, aliingia na baiskeli. Kwa maana ya kuingia stejini, aliingia stejini akiwa na baiskeli. Lakini kitu kingine ambacho alikifanya Diamond Platnumz, alivaa maski, ambapo watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba amemuiga mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kijana fulani hivi ambaye amezaliwa March 15 mwaka 1994. Mmoja kati ya vijana ambao walisaniwa chini ya record label ya WCB Wasafi mwaka 2015, na akatoka na ngoma yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Aiyola mpaka pale ambapo aliamua kujiondoa katika record label hiyo, ilikuwa ni Juni mwaka 2019, na kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wameweza kumdiss Diamond baada ya kuwa ameonekana Element amevaa maski, waliweza kwenda mbali na kusema kwamba amemuiga mtu mzima Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni moja kati ya vijana ambao walishawahi kuonekana amevaa maski ya type hiyo hiyo kwenye ngoma yake ambayo inafahamika kama Sandakalawe, moja kati ya ngoma ambazo zina zaidi ya viewers milioni 5 katika mtandao wa YouTube na imepata likes zaidi ya 30,000, imepata dislike zaidi ya 15,000 katika mtandao wa YouTube. Kwa mfano kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000.
Huku mtu mzima Harmonize akiwa ametizi kuachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Teacher, kwa maana ya Teacher wa Amapiano, Diamond Platnumz anazidi kupata pressure kubwa mpaka akaona bora amwambie Harmonize kwamba na yeye anazidi kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Anazidi kufanya vizuri kivipi? Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Diamond Platnumz amepost screenshot ambayo inaonyesha wimbo wake ye pamoja na Kofi Bakayoko Olomide all the way from Congo ambayo inafahamika kama Wa, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 80 katika mtandao huo, imepata likes 465,000 na dislike 35,000 huku ikiwa imemaliza miezi 8 katika mtandao huo, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina subscribers 500,000, I mean milioni 5,400,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa kikubwa ambacho tunakitegemea ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ni mshindani, huenda Harmonize akishaachia Teacher, mtu mzima Diamond Platnumz na yeye atataka aachie ngoma nyingine maybe ambayo ipo ndani haijatoka, ili kuweza kumpiku mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kutokana kwamba umekuwepo ni ushindani mkubwa, most especially ushindani mkubwa wa viewers kwenye mtandao wa YouTube kwa wasanii watatu ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, na si mwingine ni Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo pamoja na Diamond Platnumz, King Sio Zechi Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini bila kumsahau Ali Saleh Kiba, wengi wakimfahamu kama Ali Kiba, Ali K for Lil, mchizi wa Kariakoo. Sasa kikubwa ambacho nakushauri kama mpenzi wa Bongo Flava, mpenzi wa muziki mzuri, ni vizuri this time around tuanze kuwasupport wasanii wetu wote, yani kuanzia kwa Alikiba kwenda kwa Diamond kwenda kwa Harmonize, ili mwisho wa siku tuweze kuyafaidi yale matunda ya muziki wetu wa Bongo Flava. Yani tuache zile team, tuwasupport wasanii wetu wote waende mbele, waweze kutuletea mafanikio makubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, waweze kurudi na tuzo kubwa, waweze kuwa nominated kwenye tuzo kubwa, waweze kurudi na endorsement deals makubwa kutokea nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sisi ndo tunalo jukumu la kufanya hivyo. Watu wa media, lakini si tu watu wa media, lakini na mashabiki ambao wamekuwa wakinunua CD mtaani, wakinunua ngoma, wakistream ngoma kutoka kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, Spotify, nazungumzia Boomplay, nazungumzia Apple Music na digital platform tofauti tofauti. Sasa usisahau kuwa unawasupport wasanii wako wote kwa kujua kwamba kesho na kesho kutwa unakuwa unakitumikia kiwanda cha nyumbani, kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, muziki ambao tunategemea kesho na kesho kutwa utaweza kuitangaza Tanzania na kuweza kuwaajiri vijana wengi. Usisahau kudrop comment yako kwenye comment section. Boom shakalaka.